Ukiukaji wa haki za binadamu unaofanywa na idara ya polisi umeonekana kuongezeka kwa kiwango cha juu humu nchini. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ambayo ilitolewa na Tume Huru ya Kutathmini Utendakazi wa Polisi nchini IPOA. Katika ripoti ambayo iliwasilishwa mbele ya kamati ya bunge la Senate kuhusu haki na haki za kibinadamu JLAC. Tume ya IPOA ilielezea kwamba malalamishi dhidi ya idara ya polisi kuihusu haki ya binadamu imeongezeka kwa asilimia 83.4. Mwanahabari wetu Kimani Githugu na taarifa hiyo.
Kumekuwa na ongezeko la matukio ya maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na raia. Mara kwa mara, wito wa kutaka idara ya polisi ikomeshe vitendo vya kuwapiga, kuwajeruhi na hata kuua raia wasio na hatia hutolewa kila mwaka, lakini bado Wakenya wengi wanazidi kulalamika. Kulingana na ripoti ya Tume Huru ya Kutathmini Utendakazi wa Polisi nchini IPOA, visa hivi vya polisi kutumia nguvu kupita kiasi vimekuwa vikiongezeka sana, ila tume hii imekuwa ikiwachukulia hatua washukiwa hao. Kufikia sasa, IPOA inashughulikia kesi zaidi ya 2000, maafisa 13 wakishtakiwa kufikia sasa. Kutofika mbele ya kamati ya seneti ya JLAC kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji pamoja na inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kuliwakera maseneta, ingawaji walituma ripoti kuhusiana na ukiukaji wa haki za binadamu kwa idara ya polisi. Ripoti hii ikiashiria kuwa wakati mwingi malalamishi yanapotolewa kuhusu jinsi polisi wanavyotumia nguvu kupita kiasi dhidi ya raia, hutakosa kusikia wakubwa wao wakiwatetea na vilevile kupotea kwa ushahidi. Changamoto nyingine ambayo afisi ya DPP inapitia ni kuwa waathiriwa wengi wanahofia maisha yao na hatimaye wanatupilia mbali kesi zao. Vilevile, kutokana na kesi chache za aina hii ambazo zimefanikiwa kukamilika haraka hadi maafisa husika wakaadhibiwa kisheria. Baadhi ya maafisa wa polisi wamekashifiwa na wengi, kwani wamekuwa wakitekeleza amri ya kafyu kwa njia ya fujo, wakati mwingine wakiwapiga watu kwa viboko, mateke, kuwafyatulia vitoa machozi na hata kuwaua watu. Hata hivyo, kamati ya seneti ya JLAC imepanga kikao kingine pamoja na Mutyambai, Haji na tume ya IPOA tarehe 16 mwezi huu. Kimani Githuku, KTN News.
Mtazamaji, polisi mjini Nairobi wamemuua kwa kumpiga risasi mshukiwa mmoja wa ujambazi katika tukio la ufyatulianaji wa risasi katikati ya jiji. Inaarifiwa kwamba washukiwa kadhaa wa ujambazi waliokuwa wamejihami walipora mwanamume mmoja aliyekuwa ametoa shilingi 100,000 kutoka benkini jijini. Polisi walikuwa wameshika doria, walimuokoa mwanamume huyo na kuwakabili vikali washukiwa hao. Polisi walipata shilingi 100,000, simu pamoja na bastola bandia kutoka kwa mshukiwa aliyeuawa. Wenzake walifanikiwa kutoroka.
Hata iko ingine imeandikwa "Darling, that's the wife and the rest and the rest."
Sawa, nakuja Sunday.
Nilisikia nishagongwa kwa mapua and by the time na react nilikuwa nishanyongwa, niko chini. Walikuwa wanaume watatu wenye walikuwa wamenishika. Lakini mmoja mimi nilikuwa nimekataa na pesa, lakini mmoja alienda kutoa bunduki. Hapo ndo nilisurrender na nikaachilia pesa. Alafu wakashauta, wakaniacha kama niko chini. Watu nao wakakuja ndo walinisaidia.
Two of them managed to get their way out after the one who had money tried to stash them or splash the money that he had already stolen from the victim to the public. The money was that the man was just running up and about flashing the money to confuse the public. So in the process, the public tried to mill in a way, one way or the other, almost obstructing even the police officers. But our officers became more smart, and they were able to counter. They were able to ensure that the criminal was cornered. And in the process of exchange, our officers managed to neutralize one. They managed to neutralize one criminal, which we found and recover the amount of money which had been left after splashing the other amount of money along the streets.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa za tanzia, mwanaharakati wa kisiasa na mwanamitindo.